Mtandao wa Fight Geeks Media umeandika kwamba sasa ni rasmi kutakuwa na pambano la bondia HassanMwakinyo pamoja na bondia kutoka nchini Nigeria Rashid Adeyomo. Pambano litakofanyika katika ukumbi wa Superdome Arena jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wameandika hayo siku chache mara baada ya kuweka taarifa ya pambano hilo na kusema kwamba taarifa zaidi zitakuja. Sasa umebainisha na kuandika ni rasmi pambano hilo litakuwepo. Katika ukurasa wao wa Instagram, peji hiyo ya ngumi maarufu nchini Nigeria imeandika ni rasmi, Mtanzania HassanMwakinyo Tronado atatetea ubingwa wake wa WBO Africa Middleweight dhidi ya Nigeria Rashidi Falboy Adeyomo katika pambano la raundi 10 lilikofanyika tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2024 katika ukumbi wa Superdome Arena jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo mtandao huo umebainisha kwamba Mwakinyo atatetea ubingwa huo wa WBO Africa Middleweight dhidi ya bondia huyo kutoka nchini Nigeria Rashid Adeyomo, siku chache mara baada ya kuweka taarifa katika mtandao huo na kusema kwamba taarifa zaidi zitakuja. Huyu bondia kutoka huko nchini Nigeria ana hadhi ya nyota moja katika uzito wa Super Welter, yeye ni bondia nambari 4 kati ya mabondia 26 kutoka huko nchini Nigeria. Kidunia ni bondia nambari 481 kati ya mabondia 1946. Amecheza jumla ya mapambano 12, ameshinda mapambano yote 12 huku 7 akishinda kwa KO. Ni mzaliwa wa Lagos nchini Nigeria, ana makazi ya huko huko nchini Nigeria na ana umri wa miaka 22. Lakini mbali na mtandao huo kubainisha hivyo, lakini pia mtandao wa BoxRec pia umeweka kuwepo kwa pambano hilo katika ukurasa huo wa BoxRec ambao unahusika na kuandika rekodi pamoja na mapambano ya mabondia mbalimbali duniani. Umeandika kuwepo kwa pambano hilo ambalo litafanyika katika ukumbi wa Superdome Arena. Lakini bondia yeye mwenyewe HassanMwakinyo mpaka muda huu hajaweza kudhibitisha kuwepo kwa pambano hilo. Kama ilivyo ada, tunasubiria taarifa rasmi kwa upande wa bondia HassanMwakinyo atasemaje juu ya uwepo wa pambano hilo. Lakini ndio hivyo, pande mbili zimebainisha, Nigeria lakini pia mtandao wa BoxRec umebainisha kuwepo kwa pambano hilo. Nini mtazamo wako kile ambacho kimeandikwa na mtandao huu wa Fight Geeks Media wa huko nchini Nigeria? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.